Bwana, mambo vipi?
Kama kawa, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Full.
Abana nyie kwanza nimeona mpo watatu. Tungeanza kujitambulisha moja moja. Bwana, unakuita nani?
Yeah, mimi naitwa Dark Classic, shabiki msaliti Koncho. Yeah.
Eh bwana, wewe unakuita nani?
Yes, wish your boy Vacan PH hapa. Yeah, wa sure.
Padlock Big Parker.
Eh bwana, nyie naona hapa mpo watatu. Hii ni crew ama ni kila mtu anafanya shughuli zake kivyake?
Hii ni crew ila tuna kazi zetu. Yani ila ni crew hii. Tunazungumzia crew, sisi ni crew hapa sasa hivi.
Ah, sasa hapa mpo crew. Nyie kundi lenu linaitwaje?
Tunaitwa The Calabash. Yes.
The Calabash. Yeah. Eh bwana, The Calabash mpaka sasa hizi nyie huwa mnafanya ni, tunajua na wasanii ndio mnafanya aina gani ya muziki yani?
The Calabash tunafanya aina yoyote ya muziki. Tunafanya Bongo Flava. Yeah, ni kila muziki tunaoweza kufanya tunaofanya. Na maana in short tunafanya muziki wa Bongo Flava. Yeah, ipo hivyo.
Muziki wa Bongo Flava. Ah, kwenye muziki wa Bongo Flava labda nyie ni pande ipi ambayo mnajiona nyie mkikaa hapa mnakubali? Unajua yote inaweza kufanya muziki wote. Tunaona Diamond anaimba singeli, tunaona Diamond pia anapita, lakini kuna sehemu ambapo tunajua Diamond akikaa anaua.
Sisi tunaua kila sehemu bro.
Kila sehemu mnaua.
Sure.
Hebu tufanye hivi, nipate kionjo.
Yeah, I'm back game and all my niggas swagger team like Migos. Feel shame cause wale mambwigo na vimba kisa bwana smartphone. Big name ni vimbe na ndinga waseme niko Freemason. Sidenti na masista du madanga kozi chini wana basin. Mariga first I'm cool. Mikato kizambul na make money na ninane na pinga msigazi kama pensoni hala bo hivyo tu.
Eh bwana, mdau umesikia hii hapo, si ndio? Tutakuja kurudi tukaambiwa hapa ni aina gani ya muziki. Tusikie kwa mwingine tena, tupate vionjo sehemu zote, tusije tukajua kama kuna mkali mmoja, no. Tujue kama crew kweli wote ni noma, wote ni wadedili.
Yeah. Maneno nao ya kuongea ndani ya beat natembea, mkono wa Mungu kaniwekea, kipaji ndio natambia. Hey, unataka ukopi njia zangu wezi mzee, nakalisha kina mama hadi wazee, madem komi simba msi wazee. Hai, nafanya wa kwanza kuwa wa pili, nafanya mziki unanipa madili, naita mjinga nampa akili. Ha, mimi nazizima flow zao bado zinatetema na kuja mazima. Uwezo wangu bro huwezi kupima, like fire fire eater, makoromeo beereta, vile nafoka vile namoka, raki mbwa na ngata nga.
Yes, pia umeweza kusikia huyu hapa na penyewe tutarudi tukwambie nini. Wacha tumsikie sasa huyu hapo wa mwisho na yeye kionjo chake anataka kwenda kutupatia nini.
Yo, nilipotema deni bagi pumza God thanks. Bless me my Lord. Huyu mama many transfer way. Nyuma kandatisha far away. You are drive me crazy baby. Yeah.
Hivyo.
Bwana, hapa mimi nimemsikia G-NAKO, lakini pia nimemsikia Chini Biz, bila kusahau nimemsikia Young Lunya. Bwana, nyinyi mnafanya trap sio? Lakini mbona nyewe ili mmenipigia hapa mmenipigia, yani ni mmoja mbizi nimesikia kapito hiyo la Young Lunya. Kwa hiyo nyie sana mpo no wadedi kwenye trap.
Sisi tunafanya mziki wa hip hop kwa tu popote, yani ukionyesha trap, hip hop ni zote hizo, kwa tu popote upo tunapiga pote.
Lakini pia kuna wa mwisho ambaye nimemsikia ni kama vile G Warawala chorus killer. Eh bwana, wewe unaona kama hivyo unaua sana kwenye chorus.
Mimi naua kila kona bro. Hii yani ni talent moja noma sana hapa mjini.
Kwa hiyo tuseme tumekupa muda mdogo tu bana, umeamua tuonyeshe kimoja wapo.
Ya, sisi tunatoa kitu kidogo. Unajua unapofanya interview unatoa kitu kidogo, usitoe vyote. Unaelewa?
Sure, lakini vyote tunaweza.
Cha msingi umeelewa.
Eh bana, hii hapa ni introduction tu. Hichi hapa ni kidogo, lakini pia kabla tujakwenda mbali zaidi sije tukasahau bwana, nyie kwa pamoja tunaweza tukawapata sehemu gani labda kwenye kurasa zenu za Instagram, Facebook, Twitter ama YouTube?
Hemu zungumzia, maana alikuwa na kitu anataka azungumzie tu.
Yeah. Sisi kwanza YouTube tunapatikana kwa channel yetu ya The Calabash. Ukifika pale subscribe and watch, weka comment yako pale na like za kwendra. Instagram pale anatumia Padrock_TZ, Vatican PH, The Crash_TZ. Pia kuna account yetu ya The Calabash_ na kumetisha kinoma.
Yes. Sasa bwana, hebu kabla hatujaelekea kwanza kwenye mziki wenu, kuna kitu hapa nilikuwa napenda kushare na nyie kwa sababu nyie ni miongoni mwa wasanii wa hip hop upcoming artist ambao inaonekana ni wa deadly sana, lakini pia nimeweza kusikia michano fulani hivi ya trap ambayo imeweza kudondoka, ya trap ambayo imeweza kudondoka, yani kwa michano ya kitofauti. Eh bana, majuzi kati hapo ilikuwa ni Desemba kama tarehe 25 hivi. Chini Biz mwaka 2020, Chini Biz alikuwa kwenye moja interview na akazungumzia kuhusiana na swala zima la wasanii wa trap, akisema kwamba kwa hapa Bongo haoni msanii wa trap zaidi yake yeye. Inamaanisha kama hata hao wanaokuja ma upcoming pia hajaweza kuona wasanii wa trap zaidi yake yeye. Nyie ni miongoni mwa wasanii ambao pia mnafanya kazi hiyo ya hip hop ama trap kwa ujumla.
Kauli hiyo mnaichukuliaje? Na huku tunaona kuna wasanii, lakini aliweza kuwataja kabisa wasanii kama kina Young Lunya, aliweza kuwataja wasanii kama kina Country Boy, bado haoni. Nyinyi kama wasanii wa trap pia mnazungumzia?
Alisema Chinbizi. Chinbizi ndo hajaona, lakini mashabiki wanaona. Yeah, ndio maana tuko hapa hadi sisi, au sio? Chinbizi hajaona, ila sisi mashabiki wanaona.
Kwa hiyo wasanii wa trap hapo kwetu nchini Tanzania wapo, sio?
Wapo kibao tu, yani sema yeye kama amesema hiyo kauli ni yeye hajaona, kwa sababu yani hivyo kila mtu anaongea analoweza bro, so hivyo yani.
E bana, nyie mpaka sasa hivi hapa kama crew kwa ujumla, na mmeshatoa ngoma ngapi ama mmeshatoa album?
In short tu nikwambie kwamba hii ni crew ndo tumetambulisha nyimbo yetu nadhani mwezi uliopita, nyimbo yetu ya kwanza. Mwezi uliopita au mwezi huu kama sikosea hivi, mwezi uliopita. Yeah. Ina maana kuna vitu vingine ambavyo vinakuja. Hatujaachia nyimbo zaidi ya moja. Kwa hiyo ndo kundi limeanza, ila kazi zipo ndani na kazi zipo na mziki mzuri wataenjoy kama kawa kabisa. Ni The Calabash hivyo.
Kabla hamjawa The Calabash, tunaona labda mlikutana kipamoja, si ndio? Ni shughuli zipi ambazo kama mnafanya moja moja, ni kuna kitu kwa nikifanya mpaka akaja akakutana, ama ni nani aliweza kuwaunganisha nyinyi mpaka mkaweza kukutana kipamoja?
In short sisi ni ndugu, au sio? Na kwenye upande wa ndugu damu inazunguka, talent ipo. Kikubwa sisi tuliunganishwa tuna kazi, yani unaelewa? Unavokuwa pale unafanya kitu fulani na wewe anafanya vile, mbona kama kinanihitaji mimi, mbona kama ile inamhitaji hivi. Kwa nikikaa mimi kama mimi nakuwa kama nampunja fulani, na akikaa kama yeye anampunja fulani. Katokea The Calabash, tukawa tunaua kama hivyo. Ndio sio size yao. Ndio track yetu ya kwanza kwenye kundi kama kundi The Calabash, ipo YouTube, lakini kuhusu platform zingine za mziki itapatikana, maana ndo tupo kwenye mazungumzo na crew yetu, watu weni wa kwenye timu ya nyuma yetu, ili iweze kupatikana sehemu nyingine kama hizo za kuuza mziki, ila kwa sasa hivi ipo YouTube. Ukifika YouTube pale andika The Calabash sio size yao, unaishi nayo. Ndio sio size yao. Ndio track yetu ya kwanza kwenye kundi kama kundi The Calabash, ipo YouTube, lakini kuhusu platform zingine za mziki itapatikana, maana ndo tupo kwenye mazungumzo na crew yetu, watu weni wa kwenye timu ya nyuma yetu, ili iweze kupatikana sehemu nyingine kama hizo za kuuza mziki, ila kwa sasa hivi ipo YouTube. Ukifika YouTube pale andika The Calabash sio size yao, unaishi nayo.
Neno la mwisho labda kuambia waendelee tu kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii na kukaa karibu na sisi, kutufuatilia muda gani na lini tunatoa kazi, watufuatilie, watusupport. Kikubwa ni hicho tunadhani. Kama tulivyotoa tanguliza utangulizi kwamba Instagram tupatikana kwa jina gani, hivyo yani watusupport. Vitu vingi vinakuja na vitu vingi ni vikubwa.